Kumaliza pati 3 ya vuta ni kuvute kati ya Mama Wema Sepetu na Man Fongo. Inabidi tupige stori na mtu ambaye ametajwa na Man Fongo kwamba eti yeye ndiye aliyemsingizia kwa kina Wema kwa kusema kwamba eti ndani ya gari la wasanii Man Fongo anaisema vibaya familia hiyo.
Oe.
Sholo Mwamba, inakuwaje mbaba?
Oe Shindota. Safi tu. Vipi?
Unaongea na agent wa shirika la wambea duniani.
Niambie mzee wa kazi.
Ah, kazi kazi.
Oya oya mwamba ndo vile vile naye kudevea.
E bwana, shirika la wambea duniani linakupa ofa, lije likufundishe mbinu.
Ofa.
Ofa tukupige msasa, mambo ya kunyapia nyapia.
Kunyapia nyapia, kunyapia nyapia manake nielekeze Sudi mwenyewe sio si maisha yetu ya kiuni mambo hatujaelewa vizuri sio juu.
E bwana, inasemekana kwamba mlivyokuwa mnaenda Muleba wasanii, kuna balaa umelisababisha huko.
Oya. Kwa hiyo habari zenyewe ndo hizo hizi.
Kuna vitu ulinyapia nyapia ukapenyeza kwa mama Wema.
Nimepenyeza vipi bwana yeye askari wangu mdogo anayumba wewe.
Umesema Man Fongo anayumba?
Huyo mdogo mwenyewe na mambo yao wenyewe na kina Wema wenyewe hao. Sio wajua mimi habari zao sizijui. Mimi kazi yangu ni kupewa kazi tu na kina Wema kwenda kupiga. Sasa kutoka na mdogo anaona sometime da huyu baria mbona sasa hivi anakaba kote kote, sio wajua. Hao wenyewe sijui alikataa kwenda kupiga kazi sijui kwa Wema sijui sio wajua. Askari wangu, lakini mimi habari zao zenyewe sizielewi, wanakuwa wananichanganya tu.
Ah, basi watu wakasema bana wewe Shilawadu.
Ah, uongo.
Man Fongo aliongea kweli hayo maneno?
Ah, kusema ukweli habari hizo mimi sijasikia.
Jana Wema Sepetu alinivutia waya. Wema
Kwa mzima Sudi, za kwako?
I say fresh, nimekumisi.
Ai, nakwambiaje Sudi, hebu acha kumweka mama yangu kwenye hayo mambo. Mimi nakuomba tu kwa hisani yako ndugu yangu, sawa? Mimi sipendi nikiona mama yangu kila kukicha, mara sijui yuko kwenye UH, mara sijui unampost kwenye Instagram. Mimi mama yangu sijamuweka kwenye hayo mambo, kwanza sijamuexpose kwenye mambo ya namna hiyo. Naomba please, nakuomba, mama yangu mzima na mheshimu na najua anajiheshimu. Naomba don't push her buttons kumpigia simu sio kumuuliza kuhusu masuala ya Man Fongo. Who the f is Man Fongo, Sudi? Man Fongo ni nani, Sudi?
Man Fongo si yule msanii aliyeimba ainaga ushemeji, au hujui?
Man Fongo kweli leo hiyo kukaa anapiga anajibishana na mama yangu, Sudi, kweli?
Na leo mama amefanya press leo.
Nakuomba. Mama kafanya press wapi, Sudi?
Si ndio ile video amerekodiwa?
Sasa ya kazi gani? Kwa nini mnaenda kumrekodi mama yangu hivyo? Mimi sipendi, sitaki.
Mi simo, mi sikwenda huko.
Mimi sitaki, sio mimi tu, hata dada zangu pia hawataki, hawapendi. Hatupendi kuona hivyo mama yetu anafanyiwa hivyo, hatupendi, hatutaki, Sudi.
Ngoja nikusikilizishe alichosema mama yetu juu ya Man Fongo kwenye mkutano aliouitisha mama wa waandishi wa habari.
Man Fongo bado mtoto mdogo, bado kwanza hajajua kuoga. Aanze kuoga kwanza, awe msafi, mimi ndio nitajua kwamba Man Fongo sasa hivi yuko juu. Ajisafishe kwanza yeye. Na mimi nilitaka kumwambia ukitaka uwe msanii mzuri, anza usafi kwako, kwa sababu bado mchafu ananuka.
Wema, umemsikia mama?
Muache mama yangu, hata kama ukisikia chochote muache Sudi, muache my mom, leave my mom alone, Sudi. I'm talking like this na uchungu, naomba, sitaki Sudi, hebu muache mama yangu, nakuomba. Mamangu hafanyi hiyo pumbavu, sipendi Sudi, sipendi kabisa yani. Sawa?
Ile interview Wema, mama aliitisha presi TV wakaenda.
Mamangu sio mtu wa kugombana na Man Fongo, Sudi, unanisikia? Please nakuomba, do not. Sawa?
Nimekuelewa Wema. Sasa Wema, kuna jambo moja hivi.
Sitaki sasa Sudi, no. Hapana, just
Unajua nyie mnamhukumu Man Fongo bila kuwa na ushahidi.
mimi sitaki kujua Man Fongo kafanya nini, Sudi. I do not want to know anything about Man Fongo. Who the f is Man Fongo? Who the f is he? Who the f is he? Mpaka leo mimi nianze kuhangaika na Man Fongo. Man Fongo ni nani?
Lakini familia zenu si ni marafiki?
I don't know him. Mimi simjui, sijawahi muona. Hata nilikuwa sijui kama baba yake sijui ndo rafiki yake mama yangu. Mimi sijui, mimi baba yake namuona tokea mdogo, lakini sijui kama ana mtoto anaitwa Man Fongo. I don't know.
You hear?